Waxaanu doonaynaa inaan u dhaadhacno dhankaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa shalayto wuxuu booqtay xaafadda Islii iyo sidoo kale guud ahaan baarlamaan goboleedka ee Kamkunji, Mathare, goobooyin kala duwan ayuu booqtay. Laakiin haddii aan soo qaadano muuqaalka uu Ruto kusoo booqday xaafadda Islii, ayaa wuxuu ballan qaaday in xaafadda Islii uu waxyaabo badan ka qaban doono, sida in la ballaarin doono wadooyinka, in ganacsatada yaryar la taageeri doono, in maamulada hoose aysan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ku dhowaad lix suuq oo dadka waratada ah ay ku ganacsan doonaan aanan wax lacag ah laga qaadi doonin, waa sida hadalkiisu dhigay. Haddii aan soo qaadano muuqaalka iyo waxyaabihii uu shalayto ballan qaaday ayaan bal isla wada daawano.
Watu hapa Eastleigh, wale wenye wamekaa kwa maofisi na mahoteli ndio watatupangia kiongozi wetu ni nani, ama nyinyi ndio mtapanga? Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio kuamua, nyinyi ndio mtapiga kura. So wale wanafikiria watatupanga, tunawaambiaje? Ati munawaambiaje? Ati munawaambiaje? Unajua ni watu wenye kiburi na madharau mingi, wanajifanya hawasikii. Wacha turudie na sauti kubwa, tunawaambiaje? Ati munawaambia hatupangwingwi? Tunawaambia, tunawaambia, tunawaambia hatupangwingwi. Na mimi nataka niwaulize wangwana wa hapa Eastleigh na Kamukunji na Nairobi, mwaka huu tunatengeneza serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi mdogo. Mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka huu. Na mimi nataka niwaambie hivi vijana, nataka munisikize kwa makini. Priority yetu ati ni kupanga mambo ya kubadilisha katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi. Ati wanataka kutuchagulia rais mwenye ako na mamlaka juu ya bunge, mamlaka juu ya judiciary na mamlaka juu ya executive. Nyinyi watu wa Eastleigh na Kamukunji, munataka rais mfalme ama rais mfanyikazi? Munataka rais mfalme ama mfanyikazi? Tunataka tuwaambie those who are looking for an opportunity to create an imperial president, we are telling them that Kenya is not ready for an imperial president that has control over judiciary, over the legislature and the executive. We want an accountable president that works for the people of Kenya. Ni kweli ama si kweli? Kuna wale wanafikiria ya kwamba eti watachagua rais ambaye atalinda maslahi ya watu wachache na maslahi ya watu ambao wanajulikana na maslahi ya watu ambao wako na mali. Mimi nataka niwaeleze, mwaka huu tunaondoa kiburi, tunaondoa madharau, tunakataa ukabila, tunachagua rais ambaye atasaidia kila Mkenya na kutetea haki ya kila Mkenya na kutusaidia sote tuwe na mali, tujenge taifa ambayo hakuna umaskini. Watu wa Eastleigh, tunakubaliana? Tunakubaliana? Ati wanatuambia ati wanataka kutengeneza rais bepari, alafu huyo kibaraka wao anasema ati atakuja kupatia hawa vijana handout. Mimi nauliza nyinyi watu wa Eastleigh, hawa vijana hawa wengi wamesoma, wako na certificate, diploma na degree. Hawa ni watu wa kupatiwa handout? Si hawa ni watu wa kupangiwa ajira na kazi na biashara? Hawa vijana ni wa handouts ama ni wa kufanyiwa ajira na kazi? Si ni wa kupangiwa ajira? Si ni wa kupangiwa biashara? Sisi tunawaambia wale wanatupangia watajua hawajui. Mwaka huu tunapiga kura ya kumaliza ukabila, ya kumaliza mambo ya kiburi na mambo ya madharau, ili tuweze kutengeneza Kenya ya usawa ambaye kila Mkenya anaheshimika na biashara ya kila mtu Inaheshimika na kila Mkenya jasho yake inampatia mapato na inampatia riziki. Watu wa Eastleigh, tunakubaliana? Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu, nataka munis
Kaas wuxuu ahaa William Samoei Ruto oo ku sugnaa xaafadda Islii. Wuxuu sheegay inaan aadan ogolaanin in dad hoteela isugu yimaaday ay mustaqbalkiina ka hadlaan, uuna sheegay inaysan adinka adin qorsheynin cidda adin noqon lahayd hogaamiyaha, maadaama tihiin dad horumarsan oo wax bartay oona la socdo adduunka qaabka u shaqeeyo. Arrintan ayaa ku soo beegaysa xilli ay maalmihii la soo dhaafay ay muuqatay in ololaha doorashada ee madaxweyne ku-xigeenka run ahaantii ay meelo badan gaartay saameyntiisa. Sidoo kale hadallada uu ka dhawaajiyay madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa u muuqataa inay tahay mid uu ku qancinayo shacabka reer Isli inay isagu u doortaan madaxweynenimada dalkan, maadaama uu sheegayo in uu kor u soo qaadayo dadka danyarta ah, dadka ganacsatada yaryar haysto, waana waxyaabaha halkudhigiisa ay yihiin bottom up economy, halqabsiga ama halbeegsiga ah kor u soo qaadida dadka dhaqaalahooda uu sida weyn u hooseeyo. Meelo badan ayuu ku wareegtay, waxaana la filayaa in dhowaan isna ayaa la leeyahay, sida ay wargeysyada qorayaan, in uu soo saaro qofka uu ka dooran doono ama u dooran doono ku-xigeenkiisa. Waxaana loo badanayaa in gobolka bartamaha uu ka soo qaadan doono, maadaama hadallo kala duwan ay soo baxayaan oo loo badanayo matalow Anne Waiguru ayay noqon doontaa mise dad kale ayaa halkaasi ku jira. Waanu arki doonaa usbuucyada nagu soo aadan qaabka loo jihayn doono iyo cidda uu ka dhigan doono qofka isagu uga ku-xigeenkiisa noqon doono, oona loo filayo ama loo badinayo inuu ka soo jeedo gobolka bartamaha. Isla sidaasoo kale Raila Odinga isna waxaa la filaya in gobolka bartamaha uu ka soo qaato cidda isaga ku-xigeen u noqon doonto.